Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono wako mpendwa, haleluya. Una furaha ndani ya Yesu. Basi pia mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunipenda na kunipatia baraka zake na rehema zake. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kwa wakati mwingi tunapoishi katika maisha haya, ni vema wakati kwa wakati kukumbukaga ya kwamba ni Mungu amekuweka na amekufanya vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mambo mingi haifanyikangi kwa sababu lazima ifanyike. Kwa sababu hata unapotazama kulala tu na kuamuka ukiwa na afya ni kwa neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale tulioko hai siku ya leo tunafaa kuwa tunamshukuru Mungu, na pia kwa hiyo tunafaa kuwa watu wenye furaha na watu wenye kuchangamka. Amen. Basi kabla niendelee sana, kwa sababu ya wageni, naitwa Henry Kamau Mwangi, nimeokoka na mpenda Kristo kwa sababu alinipenda. Bwana asifiwe. Wengine wetu wakati tunaposimama mbele za Bwana na kushuhudia ni kulingana na tunajua na tunaelewa kwenye Mungu wetu alitutoa. Bwana asifiwe sana. Na najua hata wewe mpendwa unayeketi hapo siku ya leo, before ujuane na huyu Kristo, kuna mahali Mungu alikutoa. Na hata wakati wa leo unakumbukanga kwenye mlitoana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi hakunitoa karibu sana, mimi alinitoa mbali. Ni kwa sababu maisha ambayo vijana huishi, hiyo nayo niliishi sana. Bwana asifiwe. Kama ni mambo ya kukunywa pombe, ka historia ya pombe kwangu mimi, hiyo mambo yote ninaelewa. Ni kwa sababu mimi nilikuwa mlevi. Naongea hivi ni kwa sababu nikiongea hivi inaweza kutia mpendwa mwingine moyo. Ni kwa sababu ninajua ya kwamba kuna watu ambao wameokoka hivi karibuni, na pengine kuna wakati unaona ya kwamba kama mambo ambayo unataka kutenganizwa nayo haiwezekani. Nataka nikutie moyo siku ya leo, nikwambie hayo mambo inayokusumbua siku ya leo, sisi wengi wetu Mungu aliweza kututenganisha nayo. Haleluya. Kama ni kutafuna muguka, mimi nilikuwa memba, hakuna kitu naweza ambiwa. Kama ni kuvuta sigara, mimi nilikuwa chain smoker, kwa sababu nilikuwa naakisha sigara na ingine. Lakini kwa sababu ya neema za Mungu, na alikuwa anajua ya kwamba siku moja tutakuwa katika kanisa lake, akaniokoa kutoka kwa yale. Kwa hivyo mpendwa, mimi sichukuliangi kama ni jambo la kawaida kuwa umeokoka. Ni kweli hatuja kuwa wakamilifu mbele za Bwana, lakini wakati mwingine Mungu tunapotembea njia moja na yeye anatutengeneza siku baada ya nyingine. Haleluya! Na ninajua ya kwamba hata wewe mpendwa, asubuhi ya leo ukisimama uangalie mahali ulikotoka, unaweza kusema ya kwamba umeuona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tuingie kwa maandiko, na sitasoma maandiko mingi, na leo nataka tuongee kuhusu kufanya zaidi ya yale wewe unatarajia. Bwana asifiwe sana. Kufanya zaidi ya yale wewe unatarajia. Na siku ya leo tutasoma maandiko kutoka kitabu cha Marko 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na pia tutasoma kutoka kitabu cha Marko 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Lakini kabla niingie kwa hayo maandiko ambayo inaendana na kichwa ya siku ya leo, kuna maandiko ya kukutia moyo wewe ambao umekuja kanisani siku ya leo ambayo ningetaka tuyaone, iko katika kitabu cha Job 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Haleluya. Ayubu 23 tutasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Halafu nitaunganisha na yale maandiko mengine nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma kutoka hapo mstari wa kwanza. Hata leo mashitaka yangu yana uchungu, pigo langu ni zito zaidi ya kuugua kwangu.
Laiti ningejua mahali niwezapo kumuona, nifike hata hapo anapokaa. Mstari wa 4, ningeweka ndawa yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja. Ningeyajua maneno atakayo nijibu na kuelewa na hayo atakayo niambia. Mstari wa 6, angeshindana nami kwa ukuu wa uwezo wake? La, lakini angenishikiliza. Hapo walekefu wangepata kuhojiana naye. Basi hivyo ningeachiliwa na muamuzi wangu milele. Mstari wa 8, tazama naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona. Na mkono wa kushoto afanyayo kazi, lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Cheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asanti dhuhuri ya leo. Asanti ni kwa sababu ya neno lako. Neno lako linatoshana na wewe Mfalme. Naomba Bwana siku ya leo ukaweze kunena na nafsi zetu Mfalme. Tunahitaji kusikia kutoka kwako Bwana. Naomba baraka zako zikaweze kutushukia, na utakapofanya yale, sifa na utukufu ni kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nimuguze maandiko hayo kwa sababu hapo ndipo watu wengi tumefika. Umefika nyakati zingine unaangalia unasema ya kwamba mimi niko mwisho, ni kwa sababu hata nikimwangalia Mungu wangu simuoni. Pale katika mstari wa 8 ningetaka kurudia. Inasema hivi, tazama naenda mbele wala hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba haya ni maneno ambayo ilinenwa na mtumishi wa Mungu Ayubu wakati ambapo alikuwa amefinyika sana, wakati ambapo maisha ilikuwa imemweka katika mahali pengine ambayo hakuwa anatarajia anaweza fika. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ya kwamba mahali amefika anaona kana kwamba Mungu amemuacha hamuoni. Kuna wakati mwingine unaweza kaa mpendwa na kuona kana kwamba Mungu ameficha uso wake. Na ni kweli ni kwamba wakati mwingine Mungu huficha uso wake. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Kutoka kuna vile utasikia ya kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anaondoa uso wake kwa wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba wakati wowote Mungu alipokuwa anaondolea wana wa Israeli uso wake, walikuwa wanapata shida zaidi ya miaka 7. Kwa hivyo ni kweli ya kwamba kuna wakati Mungu anakuondolea uso. Lakini tukisoma maandiko siku ya leo, inataka kukutia moyo ya kwamba hata wakati unapoona Mungu ni kama hakusikii, unaona kana kwamba Mungu hakuelewi, unaona kama kwamba maombi yako hayaendi, ni kuwa kwamba Mungu yuko. Tukisoma pale katika mstari wa 9, wacha nianze mstari wa 8 mpaka wa 9. Inasema, tazama naenda mbele wala hayuko. Yaani unaangalia Mungu mbele yako haumuoni. Hapo ndipo Ayubu alifika. Alafu anaendelea kusema ya kwamba narudi nyuma jinsi siwezi kumuona. Hata akiangalia nyuma mahali ametoka hajamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kuangalia pande zote mpendwa, lakini unaona mahali umewekwa haumuoni Mungu. Ninataka nikuhimize siku ya leo. Pengine sisi kama nchi ya Kenya tumefika hapo. Tumefika mahali ya kuona kana kwamba Mungu hatusikii wala kwamba Mungu hatuoni. Unapoenda kwa duka, Unaangalia unaona hata fedha yenye uko nayo kwa mfuko wako haiwezi ikatosha mahitaji ya jamii yako. Nataka nikuhimize siku ya leo mpendwa, jua ya kwamba Mungu yuko na anatuona. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata kama wakati kama huo unafika, Mungu huenda na nyayo zetu. Haleluya! Mungu hupelekana na sisi. Kwa hivyo katika matendo, katika kufanya, katika kufikiria, Mungu anatufikiria. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 unasema nini? Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume, hata nisimuone. Kumbe Mungu hujificha. Na kumbe Mungu hujificha hata mahali yeye akiwa mahali anafanyia kazi. Kwa hivyo Mungu wetu tunaelewa ya kwamba kwanza Mungu hufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Ati Mungu mahali anafanyia kazi, Ayubu anasema alikuwa anamuangalia lakini hamuoni. Akiwa wapi? Mahali anafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 10 unasema nini? Na hapa ndipo nataka uelewe mpendwa. Mstari wa 10 unasema, lakini yeye alijua njia niendayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huo wote Ayubu alikuwa anaona hamuoni Mungu. Mungu alikuwa anajua mienendo na njia zile Ayubu huenenda nazo. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu wetu, hata wakati mambo yetu inakaa kuwa magumu sana, hata wakati tunaona kana kwamba tumefinyiliwa sana, hata wakati tunaona kana kwamba mambo haiendi kulingana na mapenzi yetu, kumbe Mungu hutufuata na hujua njia na mienendo zenye tunaenenda nazo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ningetaka kukutia moyo, nikwambie ya kwamba Mungu anakujua na anakuelewa. Haleluya. Mstari wa 10 inasema ya kwamba lakini yeye aijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi mpendwa uliwahi kupitia mambo ngumu? Ni mara ngapi mpendwa uliachwa na mtu ambaye unayempenda? Ni mara ngapi mpendwa ulifutwa kazi mahali unafanya? Ni mara ngapi mpendwa ulifika mahali ukaona kama maisha yako imefika mwisho? But siku ya leo utapoangalia utaona kabisa Mungu ameweza kukupitisha ya yale yote. Biblia inasema hivi siku ya leo, na ninapenda vile inatuhimiza. Hata kabla ya kupitia mambo mingi, mambo inakaa kama moto, ni ya kwamba Mungu wetu atatutoa pale ndani tukiwa tunang'aa kama dhahabu. Haleluya! Ya kwamba Mungu wetu ataenenda pamoja nasi. Ni kwamba hata wakati huo mgumu sana, Mungu hajatusahau. Mungu anafuata nyayo zetu na atakuja kutubariki. Bwana asifiwe sana. Basi inapofika hapa, tunafaa kufanya nini? Nataka uingie kwa maandiko matakatifu katika ile kitabu tulikuwa tumesema, kitabu ya Mark 46. Sorry, wacha tuanze na Marko Mtakatifu 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuija wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5, naye Yesu alipoiona imani yao akawaambia, Yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru, anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kuijua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani na kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hii maandiko ninataka tuangazie hawa watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesema ya kwamba kuna wakati inafika unafaa kufanya zaidi ya yale wewe ulikuwa unatarajia. Yaani unaweza kufanya sana ndiposa ukaweze kupata kwa kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma maandiko haya ninafurahishwa sana na hawa wapendwa wanne. Wakati mmoja, kama vile Biblia imesema, Yesu Kristo akaenda kutembea pale Kapernaumu kulingana na mtindo wake. Biblia hapo inasema ya kwamba alikuwa anatembea huko mara kwa mara, kumaanisha ya kwamba watu ambao walikuwa wanaishi huko Kapernaumu na wale watu ambao walikuwa wamezingira walikuwa wanajua wakati mara kwa mara Yesu huja na kutembea. Na kama vile tunajua ya kwamba mahali popote Yesu alipokuwa anatembea alikuwa anafanya mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba wale wapendwa walikuwa wanajaa mahala pale, ndiposa naye Yesu akawafanyie kulingana na matarajio ya mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Kama vile leo tumekutana katika nyumba ya Mungu, najua ya kwamba tunapoingia katika lile lango kuna mambo mingi sana tunatarajianga Mungu atufanyie. Wakati mwingine tunapokuja hapa tunaleta mahitaji yetu, na Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu, ni kwa sababu tunapoleta mahitaji yetu Mungu wetu naye huyachukulia na hutusaidia. Bwana asifiwe sana. Basi katika ile mji ikawa ni kama vile walizoea ya kwamba Yesu atakuja, na Biblia inasema ya kwamba wale watu walikuja wakajaa, hakungekuwa mahala pengine. Bwana asifiwe sana. Lakini ile inanipendeza ni hii. Biblia inasema kuna watu wanne walikuja kama wamebeba mgonjwa, mtu aliyepooza. Ukisoma Biblia hata katika Old Testament utasikia ya kwamba zale magonjwa vile ilipokuwa ni magonjwa ambayo mtu angegojeka haungepata nafasi sana ya kuamini huyu mtu atapona. Lakini kwa sababu Yesu, watu walikuwa wanamfahamu Yesu ya kwamba ana uwezo wa kuponya yale magonjwa, ndiposa hawa wapendwa wanne wakaamua ya kwamba hata kama kule kuna jaa, hata kama kule hakuna nafasi, tutampeleka huyu mpendwa wetu, ni kwa sababu tutakapofika pale atapata uponyaji. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza hapo mpendwa, ni lazima ukue na kuamini, na sio kuamini tu, lazima ujue ya kwamba ninapomwendea Yesu wangu kupitia kwa imani, kupitia kuamini nayo, amini nayo, naye Yesu atabadilisha maneno. Ni kwa sababu mara kwa mara tunakuwa na mahitaji, Mara kwa mara tunakuwa tuna mahitaji yetu, lakini tunapoenda kuyapelekea Yesu mahali alipo, tunapokuja hapa kanisani kuyaleta, imani yetu haiendani. Na ndiposa tunatoka makanisani, ndiposa tunatoka katika mashirika yetu tukisema ya kwamba mimi nimekuwa katika hali hii, lakini Yesu hajanitendea. Haleluya! Biblia inatuonyesha ya kwamba lazima kwanza ukuwe na kuamini, kwa sababu pasipokuwa na kuamini, mpendwa, hakuna uponyaji. Na uponyaji ni wa njia mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua kila mtu hapa, hata kama wewe si mgonjwa kwa mwili wako, kuna mambo mingi sana unataka Mungu wetu akuponye. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mama uko hapa, na kwa hakika ni kwamba Mungu alikubariki na watoto, lakini unapoangalia saa hii watoto wako ulipowalea wakiwa katika neno, na wewe hujawahi toka katika nyumba ya Bwana, lakini wamefika mahali hao watoto unaona kabisa wametoka katika njia za Bwana. Nataka nikuambie siku ya leo, unafaa kufanya hatua ingine zaidi ya yale ulikuwa unatarajia. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unatarajia, wewe ni mzee uko hapa, maombi yako kwa miaka imekuwa ya kwamba wakati nitakuwa nimefikisha miaka fulani nitakuwa nimepata kitu fulani. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama unaona kama Yesu hakuoni, hata kama umefika mahali unaona kama uso wa Mungu hauko na wewe, endelea kuomba, lakini chukua hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Yesu tunayemtumikia hataki watu tunakaa tu hivi, tukae tu, mambo itajileta. Pendwa, kuna mambo ingine inafaa ujitoe. Yesu akaongea na wanafunzi wake akawaambia ya kwamba maroho ama mademon zingine sio kuomba tu, zinastahili hata ufunge kukula nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anataka kuwaambia ya kwamba mahali mumefika sio hapo tu, mahali muko sio mwisho, kuna hatua nyingine unafaa uichukue ndio ufikie mahali unatarajia. Bwana asifiwe. Basi maandiko inanifurahisha, inasema ya kwamba wale watu, kitu ya kwanza hawakuogopa kwa sababu ya vile mambo inakuwa mahali Yesu Kristo ako, lakini wakachukua hatua ya imani ya kwamba hata tukifika hapo tutajua vile tutafanya. Lazima tukue tunashikana, lazima tukue tunashikiliana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu walikuwa wanne. Bwana asifiwe sana. Kuna mizigo ingine hauwezi ukabeba peke yako. Haleluya. Kwa nini tunakusanyika hapa katika kanisa? Kwa nini wapendwa tunakuanga katika ushirika? Ni kwa sababu wakati niliokoka, pengine sikuja hapa na ndugu yangu ambaye nilisaliwa na yeye. Hata sikuja katika kanisa la Kasarani na mama yangu mwenye alinizaa, wako pande ingine. Lakini Mungu alikutoa mahali alikutoa, akakuokoa na mimi akaniokoa, akatuleta katika ushirika, ndiposa tukue watu wa kubebeana mizigo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wale watu walikuwa wanne, wakachukua yule jamaa ambaye alikuwa mgonjwa, ndiposa wakaweze kumpelekea Yesu. Wakati unasikia kana kwamba umelemewa, mpendwa, usikupe na shida peke yako, ndiposa ye Mungu akatuletea wachungaji ukuwe unasaidiana na wao. Haleluya. Ndiposa Mungu akakuweka kwa ushirika ulioko, ukaweze kuongea na wapendwa, muweze kushikana mikono, mukaweza kusaidiana mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Reverend alihubiri hapa na akaita, uliita Loni Reja, hiyo ilinijenga. Ati kuna wapendwa ambao tunakuanga kanisani, lakini sisi tunatakanga kufanya mambo kivyetu. Biblia inatuambia ya kwamba hakubebwa na mtu mmoja, yule mgonjwa hakubebwa na watu wawili, alibebwa na watu wanne. Na ninataka kuwatarajia na kuona ya kwamba ile kitu ilikuwa inaitangwa masera, hiyo machera hiyo hiyo. So moja inakuanga na miti mbili, kwa hivyo iko na kona nne. Mungu atusaidie sana tuweze kubebeana mizigo. Ni kwa sababu tunafaa kufanya zaidi ya yale tulikuwa tunatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaa peke yako mpendwa, wacha kukaa peke yako, wacha tuombeane jameni. Najua kuna wakati inafikanga hata wewe kwako kwa nyumba unasikia ya kwamba kweli niko na mahitaji, Lakini siwezi kuomba kwa sababu ya mahali maisha imeniweka. Bwana asifiwe sana. Na hayo ndiyo kwamba Mungu alikuunganisha na mpendwa mwingine. Umwambie dada yangu ama ndugu yangu, kuna mzigo hapa ninataka unisaidie kubeba, ni kwa sababu najua tukishikana tutaomba na tutaenda mbali. Bwana asifiwe. Hii safari tunayoifanya kwa wokovu, hatutafika katika hatima yetu kama tutafanya mtu kivyake. Haleluya. Na ninafurahi sana, ninangoja sana. Sema kugoja. Ambia huyo mwingine kugoja. Mimi ninangoja sana maoni ya mchungaji wetu pamoja na board ya kwamba katika kanisa hili tutaunganisha familia, tutakuwa na groups. Bwana asifiwe. Hiyo maono ilitoka kwa reverend wetu na akaona ni njia moja ya kubebeana mizigo. Mimi ninatamani sana kuona ni akina nani hao nitawekwa katika hiyo familia na wao. Ni kwa sababu sijawahi pengine kuinteract na wao, na ningetaka sana tuende safari moja. Bwana asifiwe. Tuweze kushika mgonjwa aliyoko mbele yetu tukampelekee Yesu. Haleluya. Ninakuhitaji mpendwa, ukuja unisaidie kubeba huyu mgonjwa aliyoko mbele yangu tukaweze kumpeleka mbele za Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakasaidiana kwa imani. Biblia inasema wakati walifika pale wakapata kumejaa. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo kujaa haikuwazuia kupelekea Yesu mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kujaa haikuingia kwa mawazo yao ya kwamba hakuna kitu ingine tunaweza fanya. Lakini hawa wapendwa wananipendeza sana siku ya leo kwa sababu bado walishikana, wakatoka na hatua ingine zaidi ya kumleta, na wakasema hivi, sasa kwa sababu hatuwezi muona Yesu, watu wamejaa kwa hekalu, tutapanda juu na tutaondoa matofali. Haleluya. Hiyo ni hatua, si hatua? Ni kwa sababu haja yao ilikuwa kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine tumekaa hapa kanisani tunahubiriwa, lakini majamaa waamue. Hiyo ilikuwa hatua ingine. Hata nikiangalia hivi naonaga walijaribu. Tusikie tu kuna watu wako juu na wanabomoa. Pengine asasi wetu wanaweza sema huku PEFA Kasarani hakuendagi hivyo. Lakini nataka nikuambia ya kwamba ni kwa sababu walikuwa wanataka kufikia hatima yao, wakasema hatutarudi na mgonjwa, tutapanda juu. Ni kwa sababu haja yetu ni kumuona Yesu. Haleluya! Haja yetu kubwa si kwa sababu ya kusanyiko la watu, lakini haja yetu ni kukutana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Mimi najaribu kuangalia, naona ya kwamba pengine wangefika pale waseme sasa huku hakuwezi ingilika. Katika maisha tunayoishi, kuna mahali unafika unapata ukuta na unasema ya kwamba hata kama mimi nilikuwa nataka kununua plot, sasa mahali nimefika siwezi pita hapa. Nataka nikuambie mpendwa, kupitia kwa kubebeana mizigo, kupitia kwa njia ya kuombeana, tutavuka hata hapo ambapo hatukutarajia. Haleluya. Tunataka kana tu kuinua imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Kuinua imani. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kuinua imani. Inua imani yako. Haleluya. Hawakufanyia wenye walikuja mahesabu. Hawakutaka kujua ni nini. Wakati walipanda juu wakaanza kubomoa. Biblia inasema ya kwamba walibomoa mahali Yesu aliyekuwa. Si of course Yesu alikuwa kwa madhabahu. So watu walikuwa huku, Yesu alikuwa wapi? Lakini mlango iko wapi? Mlango iko kule, na Yesu alikuwa anaongelesha watu. Nataka nitumie akili zangu kuona ya kwamba Yesu alikuwa pande hii, lakini wako pale na kumejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba hawa majamaa walipanda juu na wakawa na nafasi ya kutembea kwa mabati kutoka pale mpaka wapi? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba walienda kutomboa mahali Yesu alikuwa. Bwana asifiwe. Na wakafanya hivyo, imani yao kufanya zaidi ya yale walikuwa wanatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakabomoa na wakashukisha yule mgonjwa. Naye Yesu kuona imani yao Akamponya. Wacha nisome mstari wa 4 na wa 5. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitomboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivua njia, wakalitelemsha gondoro alipoilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, imani yako inaweza nisaidia. Nataka kutarajia ya kwamba huyu mgonjwa hakuwa na uwezo wa kujifanyia hizi mambo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mpendwa hangejifanyia chochote. Ni kwa sababu ugonjwa aliokuwa nayo haikuwa ugonjwa mzuri. Haleluya. Ndiposa tunahitaji mtu na mwingine ndio tusaidiane. Huyu ndugu hangeweza kupanda juu aweze kubomoa matofali. Haleluya. Huyu ndugu hangeweza kujitelemusha. Lakini Biblia inasema ya kwamba wapendwa wananifurahisha sana, ya kwamba wakashukisha huyo mgonjwa na godoro lenye alikuwa amelalia. Naye Yesu wakati aliona imani yao, akaambia huyu aliyekuwa mgonjwa, sasa wewe umeponywa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ukinishika mkono na mimi nikushike, tuunganishe imani yetu, Mungu atatendea huyo analia siku ya leo. Haleluya. Tusikue watu wa kuangaliana. Nisaidie na mimi nikusaidie. Hiyo ndio haja kubwa ya ushirika. Bwana asifiwe sana. Tunapotoka kanisani hapa, sikuwa una make mistake ya kusema hata husalimii watu wawili. Pata, kama umekaa kwa ibada kutoka saa 4 mpaka saa 7, usikose dakika 2 ya kunena neno moja na mtu. Do you know, lilo neno moja la dakika moja pengine mpendwa alikuwa analigoja ndio apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi salimiwa na mtu anakuambia kitu na unasikia hilo ni neno langu. Wewe usikuwe unaenda nyumbani na neno la mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Tukue watu ambao ni wa kuinteract, watu ambao ni wa kubebeana mizigo. Tusikuwe tunatembea. Unahitaji watu watatu ama wanne wakusaidie, msaidiane kubeba huyu mgonjwa aliyo mbele yetu. Kama ile kitanda ya kubeba ule jamaa ilikuwa na kona nne na kila kona ilikuwa imeshikiliwa na mtu. Wewe unashikanga kona gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kupeana mgonjwa wetu mbele za Bwana, nikimaanisha mgonjwa na maanisha mahitaji yetu. Wewe utakuwa umeshika pande moja ama utakuwa kwako ukiangalia TV. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hizi TV, tukumbuke kuna wakati hatukuwa na TV. Kulikuwa katika kijiji mzima mahali tumelelewa ilikuwa TV moja ya mwalimu mmoja. Na hapo ndio tulikuwa tunaenda kuona wrestling. Na wakati mwingine anatuambia hakuna wrestling, na ilikuwaga ya Wednesday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu amenisaidia kwa nyumba yangu na TV ile kubwa ni ya 52 inch. Sisemi niko na hiyo, lakini nitanunua nikiinua ima. Nasema wewe pengine uko na hiyo, haleluya. Na hiyo ndio inakuzuia kuenda kwa watu ambao wanaomboleza, kwa sababu uko na kiti mzuri, uko na TV kubwa, unasahau kuna wakati haukuwa nayo. Ninataka kukuambia mpendwa, ndiposa tuweze kuendelea pamoja, inua imani yako na ufanye zaidi ya kutarajia kwako. Haleluya. Kwa tunakalia mtungi. Bwana asifiwe. Sisi hatukuwa hata na mabati ya kuwekelea ugali. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunawekelea ugali kwa t-shirt ya Safaricom. Nilikuwa naishi hapa na sisi tushawahi kula ugali na machungwa. Inakuwa mzuri sana. Mungu ametutoa mbali na tusisahau. Usione kama umetosheka sana ndio maanake hutaki kuinua mwingine asikufikie. Tuache wivu wapendwa, tushikiliane.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha huyu jamaa, mimi nilikuja Nairobi kitambo. Nilikuwa naishi hapa. Akakuja kutoka nyumbani. Kaa chini niwapee story. Amekuja kutembelea ndugu yake ambaye ni tajiri na anaishi wapi? Huyu jamaa alikuja na avocado zenye hazijaiva. Bwana asifiwe sana. Akafika ile masaa ya saa 11. Nataka mpendwa nikwambie, hiyo ilikuwa siku yangu ya pili na sikuwa nimekula kitu. That day I remember. Kwa sababu ndio nikule, kuna mzee alikuwa anapika supu mahali na hapa ACK, watu wa ACK wanajua kuna mahali kunaitwa Modhua Base. Hiyo hapo kwa Modhua kulikuwa mzee mwingine, na huyo mzee alikuwa anapika githeri ya mahindi gumu, anapika miguu ya ng'ombe. Tukienda hapo ukiwa na 15 unawekewa githeri na supu ya miguu. So hiyo siku nilikuwa na deni ya huyo mzee ya 35 shillings. Na kijana amekuja kutoka wapi? Kamwambia tuthie tugakombe. Tukaenda mpaka ACK kutoka Dabaki, mzee akaniambia siwezi ongeza deni kwa 35. Mimi nikamwambia jamaa, mwanaume hakufagi na siku moja, twende tukalale. Tunapoingia kwa nyumba naangalia hizi avocado, nasikia kusiwekelea mikono siive, lakini haingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samu, kweli si kweli? Alilala njaa. The following day nikamwambia ndugu, wewe sasa, wewe rudi wapi? Wacha mimi ning'ang'ane na maisha. But you know what? Wakati huo wote nilikuwa nashiriki hapa nikiwa kijana, lakini sikuwa ninaona njaa yenye nalala nayo. Wakati wote nikikuja hapa kanisani nilikuwa ninaona mbele zaidi. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nainua imani yangu. Na hata wa leo mimi kukua nawekelea chakula kwa meza, mimi hiyo ni utajiri tosha. Mimi Mungu wangu alinifikisha mahali singeweza kujifikisha. Bwana asifiwe sana. Nyakati zile, haleluya. Nyakati zile tuko vijana hapa kanisani na gidhaa ilikuwa imetugonga baya sana. Sikuwe na fundraising, hatuna pesa ya kutoa, sikukuwe na kitu yoyote hauna, but mimi nikainua imani. Wakati wowote tulikuwa na either ni fundraising, kwa sababu sikuwa na kitu ya kutoa, nilikuwa nasaidia akina mama Pau kuosha sahani, alafu tunasafu watu. But today si ninaweza toa hata kama ni 1,000, kwa sababu niliinua imani ya kwamba nitafanya beyond, naye Mungu wangu aingilie kati. Bwana asifiwe. Hawa wapendwa hawa wakasema ya kwamba hatuwezi fungiliwa katika mlango, umati wa watu hauwezi ukatuzuia, tutafanya hatua ingine ya kupanda juu, tubomoe mabati ndio tuteremshe mgonjwa. Biblia inasema ya kwamba wakati walimteremsha kwa imani yao, Yesu akamponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Imani yako tunahitaji sana ndio ikaweze kutuondolea mgonjwa aliyoko mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Na hata kama ni ndogo kama mbegu ya inaweza fanya ka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uinue hatua yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, hebu tusome hapo mstari wa 7, usikize vizuri. Na Biblia inasema ya kwamba si ni watu walikuwa wamejaa. Sasa hawa watu nataka nao tuone ni watu wa aina gani. Watu wakaanza kulalamika. Na ninatumai ya kwamba wakati unabomoa roof lazima kukue na fubi, lazima mambo mingi. Kwa hivyo wakati umeinua imani yako na kukataa kufungiwa na mambo yenye imekuzingira, kuna fumbi itatoka wakati umechukua hatua. Lakini hata kama fumbi itatoka, watu watapiga makelele, usirudi nyuma mpaka ufikishe yale unataka kufikisha kwa Yesu. Sasa natumai ya kwamba hawa watu juu ya roho zao na kujipenda sana, Bwana asifiwe, juu ya roho zao na kujipenda sana walianza kupiga makelele.
Lazima kukue kuna watu walianza kusema hata kama iko hapa FB tutakuwaje? Kwa sababu mwanadamu na watu wengi wanajipenda kiasi ya kwamba wanakufungia usifike mahali unataka kufika. Lakini leo niko hapa kukuambia usisikize makelele yao. Hawa watu wakaanza kusema hivi, mstari wa 7, mbona huyu anasema hivi? Sasa wameanza kulalamika kwa sababu Yesu ameponya huyu jamaa. Wakasema, mbona huyu anasema hivi, anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mimi nashindwa kwa sababu Biblia inatuambia pale mbeleni Yesu alikuwa anatembea Kapernaumu wakati kwa wakati, na ninataka kutarajia hawa watu ndio walikuwa wanakuja kila wakati Yesu akija. Lakini tukifika hapa mstari wa 7 ninashangaa wakati wowote hawa watu walikuwa wanakuja katika mikutano ya Yesu, kumbe hawakuwa wanajua Yesu ni Mungu, kwa sababu hapa wameanza kukosoa Yesu ya kwamba hakuna mwingine anaweza fanya hivyo isipokuwa Mungu. Wacha nikuambie mpendwa, watu watakufungia, watu watakukataza, watu wataweka vikwazo, lakini inua imani yako, fanya zaidi ya vile ufaavyo kufanya, ndiposa ukaweze kufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kazi ngumu. Mambo ingine kuamua kufanya kwa imani ni mambo ambayo watu wataona kama wewe umeruka kichwa. Mambo ingine watu hawataielewa. Mambo ingine watu wanaona kana kwamba mambo yako we hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie hivi mpendwa, siku ya leo, inua imani yako kiwango ya kwamba itakufikisha mahali unafaa kufika. Wakati mwingine tunakaa kanisani, tunalilia Mungu atufanyie mambo, tunalia sana Mungu akaweze kutuinua, lakini hiyo haijatufikisha. Kama haijasikika hiyo, wacheni tuchukue hatua ingine, ndiposa milango ikaweze kufunguka. Bwana asifiwe sana. Kama vile wao pendwa walifanya, walishikana, kasema hawatafungiliwa kwa mlango na wafungiliwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mlango imefungwa na kweli si Mungu wetu ni Mungu anatengeneza njia kila mahali. Hata kama mlango imefungwa kuna njia ingine, na Mungu akatengeneza njia na wakaweza kumpata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusema nini siku ya leo? Nataka kusema hivi, imani yako iinue zaidi ya vile iliyoko saa hii, uinue zaidi ya vile wewe unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo ni magumu, kama vile tulisikia Ayubu akilia ya kwamba nimefika mwisho, ya kwamba sioni uso wa Mungu. Mstari wa mwisho hapo tulisoma ilisema, lakini baada ya kupitishiwa katika moto na majaribu, sisi tutatokea tukiwa kama dhahabu. Hata kama ulifungiliwa na mambo ya ulimwengu, hata kama watu wamekuzingira, wewe ambao umelea mtoto uko na uchungu sana kwa sababu ameingilia mambo ya mihadarati. Nataka nikutie moyo siku ya leo, huyo kijana atarudi katika nyumba ya Mungu na mwisho wake atatokea kama dhahabu. Hata sisi tulikataana na venye wazazi wetu walituambia. Tulijaribu kuambiwa. My daddy alikuwa na uchungu sana akiona venye mimi ni mlevi, akiona venye mihadarati imeniweka. Lakini siku ya leo niko katika madhabahu nikipeana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo isikufungilie. Hayo mambo unayoiona siku ya leo isikuwe kikwazo ya kuinua amani yako. Bwana asifiwe. Niruhusu tuone ile maandiko ingine tu tulisema, na hiyo sitaihubiri, ambayo tutaiona katika kitabu cha Mark, Mark 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Basi wacheni tusome mstari wa 46 unasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule Muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, inuka, inuka anakuita. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu Bartimayo ni kama kawaida ilikuwa maisha yake ya kuna mahali alikuwa anakaa kila wakati. Kama vile ninajua ya kwamba ulifika kiwango ya kusikia ni kama hii mahali ni mahali pangu. Nataka nikuambie hakuna mahali pako, unastahili kuinuka na kuendelea. Kuna watu walijishikia na kusema ya kwamba hata magonjwa jameni, unasemanga ati hii presha yangu. Mpendwa, hakuna ugonjwa wako. Bwana asifiwe sana. Hata unapomeza ndawa, meza na usinenee ya kwamba nitawameza leo lakini sitawameza milele. Ni kwa sababu usizoee kukaa mahali moja, hapo hakukujengwa kukiwa kwako. Bwana asifiwe. Basi huyu Bartimayo ni kumaanisha kuna mahali alikuwa anakaa kila siku, ni kwa sababu hakuwa anaona, na akienda pale kawaida yake ilikuwa kuombaomba, lakini siku hiyo akafanya kitu tofauti. Akasikia Yesu. Hakufikiria kuomba fedha, hakufikiria kuomba vitu vingine, lakini aliinua imani yake ya kwamba leo nitaitisha kitu tofauti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi Biblia inasema ya kwamba wakati alisikia ni Yesu wa Nazareti, ninajua ya kwamba kuna maamuzi alifanya ndani yake, ya kwamba hata kama watu wakipita naombaga pesa, siku ya leo niko na nafasi, siku ya leo nitafanya zaidi ya yale nilikuwa ninatarajia, siku ya leo nitaitisha kitu ingine. Bwana asifiwe sana. Togutinda tukihoya kindu kimwe, omba hata ile hutarajii ya kwamba huwezi pata. Ni kwa sababu hata hii mali tunaona iko kwa sababu ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. Na ninasemanga ya kwamba hakuna kitu hauwezi kuwa nacho. Mtu asikufungie, mawazo yako isikufungie. Kwa sababu ya nini? Mungu, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, hakuumba mwanadamu kwanza, alileta mali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanadamu akija alipata chochote alichokuwa anahitaji already iko. Ni nani huyu alikuweka mawazo ya kwamba kuna kitu ya familia fulani na kuna kitu yangu? Unafaa uinuke siku ya leo ufanye zaidi ya yale unatarajia, ndiposa ukaweze kufikia pale. Bwana asifiwe. Na wapendwa, tuache kujiwekea limit katika maisha yetu. Sisi si maskini. Bwana asifiwe sana. Sisi ni matajiri kwa sababu Mungu aliyetuita baba yetu, Bwana asifiwe sana, ni tajiri. Haleluya. Ambia mwenzako baba yetu ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Hii mambo ya kulialia kila wakati, nililia jana, sitalia leo. Na shida yangu ya leo sio hiyo itakuwa inanisumbua ke? Ni kwa sababu mwimbaji alisema akasema tunasunguka, ila tu sisi tujielewe na tujue ya kwamba hatujafungwa na minyororo. Bwana asifiwe sana. Imani yetu ilienda wapi? Kwa nini tunakubali kufungiwa na mambo mengine? Kwa nini tunasikiza sauti za watu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi huyu jamaa siku hiyo akaamua kufanya kitu tofauti. Naye wakati alikuja, hebu sikia kitu ingine alifanya tofauti. Unataka kuniambia Bartimayo hizo siku zingine zote Watu wakipita alikuwa anapiga nduru. Sawa sawa. Hiyo siku Bartimayo siku hiyo akasema leo nitafanya kitu tofauti, nitapiga nduru. Akapiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilimsaidia. Akafikiria kitu ingine tofauti. Akafanya tofauti na yale alikuwa amefanya miaka na miaka. Sikiza hapa. Fanya tofauti. Wacha uende ufesi wale watakupinga. Lakini nataka turudi pale pale. Mungu alituweka kwa ushirika ndio tusaidiane. Yesu hapa alileta umuhimu wa ushirika. Endeni mumulete. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia wale. Kwa sababu Yesu hangetaka kutenganisha ushirika. Alikuwa anajua siku zijazo ataenda na hawa watu watawaacha wapi? So Yesu alikuwa anatengeneza ushirika. Ndio maana hakuita mgonjwa, aliwaambia endeni mumulete. Wale majamaa wakaenda, wakaleta Bartimayo. Siku hiyo hakuomba pesa. Kaulizwa unataka nini? Akasema mimi ningetaka kuona. Biblia inasema wakati aliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bartimayo aliponywa, hakurudi pale, aliungana na wengi. Unatarajia aliungana na akina nani? Hata kama watu watakufungia wewe usisubuane na wao. Wewe tengeneza njia yako ya kupata Yesu. Na utakapotendewa na Yesu, usishughulike na hao watu, wewe endelea kumtukuza Yesu kwa sababu haja yako ilikuwa kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena usiponywe alafu uanze kujilipisia kisasi ate mlikuwa hapana. Haleluya. Kuna watu wa aina hiyo. Kwa sababu umenunua gari na umeona adui yako unamrushia maji chafu kwa barabara. Si kwanza mbebe, mpatie lift na umpe heshima yake. Ndio ajue kuna huyu jamaa baada ya kuponywa aliungana na wale watu. Na wale watu ni wale tu walikuwa wanamnyamasisha, lakini akaenda naye kwa sababu baada ya kuponywa akaona, naye akamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usishindanie na watu. Watu watakudimini. Ile kitu unahitajika kufanya, fanya tofauti na vile unafanyaga maneno. Kama hii maombi umeitwaga na hujafungu, milango haijafunguka, jaribu jambo lingine, funga kukula. Bwana asifiwe sana. Sio lazima ukule. Sema hii kitu nimeombea kwa wakati mrefu sana, lakini sijawahi funga. Sasa nitaingia kwa maombi ya kufunga na ni lazima Mungu wetu afanye jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutakapokuja kufanya hii kazi ya kujengea Mungu wetu, fanya tofauti. Unatoaga 500, sema wakati huo nitainua imani, nitatoa 1,000. Unatoaga 100,000, saa hii nitatoa 200,000. Sababu unapomuita Yesu, unaposhukishwa, unapopatana na yeye kama Bartimayo, lazima shida zako asisolve ya mwisho na ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa, siku ya leo nataka nikutie moyo. Usiogope. Unahitaji kuinua imani. Unahitaji kushikana na wale wapendwa wengine. Tunahitaji kwenda safari moja. Wacha kunisema. Bwana asifiwe. Usiniseme, chukua mzigo wangu kama wako mpendwa. Niombee, nikuombee, tufike mbinguni. Tusimame kwa miguu yetu.